Karibu tena kwenye siku nyingine hii iliyompendeza Mungu. Karibu tujifunze somo. Somo letu la leo linasema usijidharau vile ulivyo. Ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema, Mungu anasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu anakuthamini wewe, hata kama ukoje, hata kama unajiona wa namna gani, lakini Mungu anakuthamini sana. Watu wengi wamekuwa wanajidharau, wanajiona wako tofauti na wengine, anajiona yeye ni wa kukataliwa, yeye ni wa kushindwa, yeye sio wa kufika mbali, anajiona yeye ni wa kufika viwango vidogo, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo usije ukajidharau vile ulivyo. Mtu yeyote anapopata nafasi ya kuzaliwa tu, siku hiyo hiyo Mungu anaweka kusudi kwa yule mtu kwamba huyu mtu atakuwa mtu fulani, huyu mtu atafika hapa, atapita hapa. Lakini kitu ambacho tunajikosea sisi wanadamu ni kujidharau. Tusijidharau vile tulivyo, tusije tukajidharau hata kidogo. Kwa hiyo cha kwanza kwenye maisha, unapopata nafasi ya kuwa hai, ya kuishi kwa namna yoyote, hata kama una maisha ambayo si mazuri, jiheshimu. Jiheshimu kwanza wewe mwenyewe. Jiheshimu wewe mwenyewe, wala usije ukajidharau. Ukishindwa kujiheshimu wewe, hutaheshimu mtu yoyote. Heshimu ile nafasi ulionayo kwamba upo hai. Heshimu kwamba unaweza ukafanya kitu kikafanikiwa. Heshimu kwamba unaweza ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine na ukafanikiwa. Heshimu ile nafasi ambayo Mungu amekupa, upo hai, iheshimu sana na ujiheshimu wewe mwenyewe. Cha pili, jisimamie. Jisimamie, uwe na uwezo wa kujisimamia wewe mwenyewe, usiwe tegemezi sana. Jisimamie katika maamuzi, jisimamie katika ndoto zako, jisimamie katika maono yako, jisimamie katika kile kitu chochote kile unachofanya. Jisimamie, jisimamie, uwe na uwezo wa kusimama wewe mwenyewe. Ukiwa na uwezo wa kusimama wewe mwenyewe, manake unaweza ukafanya kitu chochote na kikatokea. Cha tatu, ujitetee. Unapopitia katika nyakati zozote zile, jitetee, jua kujitetea wewe mwenyewe. Maanake hakuna mtu ambaye atakutetea ukishindwa kujitetea wewe. Hakuna mtu ambaye atakutetea wewe kwanza. Jitetee katika nyakati ngumu unazopitia, jitetee wewe mwenyewe, jitetee ndani ya nafsi yako, jitetee kwa namna yoyote ile unayopitia. Namba 4, jiamini. Jiamini kwa kile kitu ambacho unataka kukifanya, jiamini na vile ambavyo ulivyo. Usije ukajidharau, ukawaamini wengine, ukaacha kujiamini wewe kwanza. Kwa hiyo jiamini kwanza wewe mwenyewe, jiamini kwamba upo hai, jiamini unaweza ukafanya, jiamini unaweza ukafika mbali, jiamini unaweza kufanya kile kitu ambacho mwingine amekifanya. Kwa hiyo jiamini, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Cha mwisho ni lazima uwe jasiri. Ukiwa na hofu huwezi ukafika mbali. Hofu inamkaribisha adui na nguvu zake. Kwa hiyo ni lazima uwe jasiri kwanza, uwe jasiri kwa chochote unachotaka kukifanya. Jiamini, sema unaweza. Uwe jasiri, sema naweza kufanya hiki, naweza kutenda hiki, kama yule anaweza basi na mimi naweza. Kwa hiyo uwe jasiri, usije ukajidharau, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ukimwita Mungu atakuitikia, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo usije ukajidharau, Mungu yupo anakutazama, wewe ni wa thamani sana. Tangu siku ulipozaliwa Mungu aliweka kusudi ndani yako. Tangu siku ulipozaliwa mpaka saizi upo hai, Mungu ana kusudi na wewe. Usije ukajidharau. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante kwa kusikiliza somo hili. Mungu akubariki. Tukutane kwenye somo lingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kupata masomo yanayofuata. Asante sana.